Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss. Tuko hapa na Diva the Boss pamoja na mume wake. Jamani, yani haya mambo unaweza ukachanganyikiwa mpaka ukae sawa. Wanasema kwamba maisha ya mtu bwana kuyafahamu hasa mitandaoni ni kazi ngumu sana. Hawa ndo watu ambao waliweza kutupiana maneno ya ajabu ambako wakaweza kuanikana kwa vitu vya ajabu. Diva the Boss akasema Sheikh Abdulrazak Salum alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Diva the Boss anasema alikuwa anamlisha Sheikh pamoja na ndugu zake mpaka wazazi wake kwa pesa zake mwenyewe, so alianikana sana. Lakini pia Sheikh akasema alimuonea huruma Diva kwa sababu Diva ni bibi kizee, yeye bado ni kijana mbichi sana. Kwa hiyo alijitolea tu kwenda kumuoa bibi kizee kama Diva the Boss, na Diva anatakiwa mshukuru sana. Na wakawa wameachana, na ikasemekana kwamba Sheikh Abdulrazak Salum ameoa mtoto mwingine mbichi mwenye miaka 19. Unaona bwana. Lakini yale yote baada ya kuwa amezungumziwa, ndo hivyo wakawa wamefunga ukurasa kwamba bwana Diva the Boss yuko single. Sheikh pia ameendelea na maisha yake, ameoa mwanamke mwingine. Lakini kwenye msiba wa Captain aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Gardner jamani, namna gani? Sio B, ni Gardner G Habash. Wameweza bwana kuonekana wako pamoja, Sheikh Abdulrazak Salum pamoja na Diva the Boss, na mahaba yao ni kama yote azifu kwamba hakuna chochote kilichotokea baina yao, kitu ambacho kimesababisha watu wengi waweze kuzungumza sana kuhusiana na hawa watu wawili, na ambapo huyu tu akaja akasema kwamba hilo wigi la Diva the Boss limekakamaa kama barabara za mwendo kasi Kimara Korogwe. Yakaja akasema pia kwamba haka kajamaa bwana ni kaganga kweli. Anasema kwamba nimejikuta nacheka tu mwenyewe. Anasema kwamba Kigagura karogwa vibaya, haendi mbali, analia huku ametulia. Huyu akaja akasema kwamba hawa hadi mmoja afe walai. Kwa sababu kwamba ila kibibi jamani, mbona anatuzaririsha hivi vibibi wenzake? Yakaja akasema siku akiposti wameachana hakuna kukomenti, tumechoka. Kwa sababu kwamba hii ndo maana halisi ya achaneni na maisha ya watu jamani. Yakasema kwamba huyo kaka kweli ni mganga, nimeamini ni mganga kweli. Yakaja akasema Diva the Boss karogwa sio bure. Kwa sababu kwamba hawa hawajaachana tu, aisee, nikipata mwanamke kama Diva the Boss kesho kutwa tunafunga ndoa. Sasa kwamba tuna msiba jamani, ila mnatuongezea huzuni. Lo, kuna vitu sikuwahi dhani kama vitatokea, kumbe wamerudiana. Hawa ndo kifo kiwatenganishe. Yakaja sema kwamba Diva the Boss alipo tupo, ulipo nipo, mpaka mapenzi yakuwe ndo nitasalenda. Yakasema kwamba ndo mtakoma kufuatilia maisha ya watu. Sasa kwamba kila nikikumbuka kuitwa mbibi, anasema maisha haya jamani, maisha naishiwa nguvu. Yakasema kwamba hawa kama wifi, kwamba hawa kama wifi Muna na Zungu. Yakasema kwamba kifo tu ndo kitakachowatenganisha. Yakasema kwamba he, wamerudiana tena. Yakasema kwamba huyu Diva the Boss achunguzwe vizuri, itakuwa akili yake haiko sawa. Yakasema kwamba toba roho yangu hadi nimeacha mdomo wazi. Hivi kwani hakuna emoji inayoachama mdomo wazi? Yakaja akasema pia kwamba nianze sasa kufanya yanayonihusu. Yakasema kwamba ngoja msiba kwanza uishe, tuna kikao na haya mapenzi. Yakasema kwamba jamani, tuko msibani jamani, tuko msibani bwana, acheni ujinga. Yakasema kwamba nyie hivi leo mmekula pilau, hakikisha unatumia mchele mzuri kutoka kwetu. Kwa sababu kwamba wajawazito wote tembelea ukurasa wangu. Yakasema kwamba mimi nawapenda na mambo yao. Kwa sababu kwamba kuachana ni kazi aisee. Yakasema kwamba mganga ana dawa. Mganga ana dawa aisee, na mganga kajiganga. Yasa kwamba hawa hawatakuja kuachana. Kwa sababu kwamba ila hawa jamani, tuwaache tu, tupunguze ushauri. Kwa sababu kwamba hadi kifo kiwatenganishe hawa.
Kwa sababu kwamba wacha tu niwe mtaalam tu. Sasa kwamba mbona yeye hajamtagi? Huyu akaja akasema kwamba acheni umbea jamani, hamjui anachokipata, naona hadi wanaume pia wana wivu. Sasa kwamba hawawezi kuachana hawa, wanatuchallengeigi tu. Akaja akasema nyie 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 tutaweka wapi sura zetu? Kwa sababu kwamba lakini mapenzi nimeishiwa nguvu. Kwa sababu kwamba ndo updates za msiba hizi jamani. Yakasema kwamba huyu Diva the Boss ni mgonjwa eh? Anasema Clouds hawakukosea kumfukuza. Kwa sababu kwamba muonekano mpya wa Diva the Boss after Eid, we uogopi? Yakasema kwamba nimeshtuka walai. Nani anaingiliaga mapenzi katika dunia hii? Haya, tuendelee na msiba. Kwa sababu kwamba mimi sioni tatizo kuliona pipa na mfuniko, pipa na mfuniko wake ni sawa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kumbe bado jamani watu wako pamoja. Kwa sababu kwamba kuku hizi zinatuchezea akili. Yakaja akasema kwamba jamaa mganga kweli huyu. Sasa kwamba wamerudiana tena, hii ndo kapo bora ya mwaka. Akasema kwamba tukomeni kuingilia mahusiano ya watu. Kwa sababu kwamba washenze tu hawa tumewachoka, tutawazaba sasa. Kwa sababu kwamba ila mganga hapa imegoma, kwamba ila mganga hajigangi hapa imegoma. Anasema ile mganga hajigangi hapa imegoma. Jamaa akamtuliza Diva, atakuwa na wateja wengi sana. Kwamba bwana ile kauli ya mganga hajigangi kwa Sheikh Abdurazak Salumu imegoma kabisa. Jamaa amemtuliza kinoma noma Diva the Boss. Yaani anasema kwamba sasa hivi jamaa ataanza kupata wateja wa kutosha kwa sababu watu wanaona dawa zake zinafanya kazi. Noma kweli kweli.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.